Hongera kwa matokeo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo tumeyapokea, matokeo mazuri pamoja lengo letu kuwafunga zaidi ya goli moja, lakini wapinzani hawakuja hivyo tulivyowafikiria. Wamekuja hawakuiheshimu Simba, mwisho wa siku tumewafunga goli moja. Yote kwa yote, tuwapongeze viongozi, tuwapongeze wachezaji kwa kutuheshimisha. Maana leo tungetoa sare ama kufungwa, ndugu zetu wangepata sehemu na wao ya kuzungumza, lakini tumeiheshimisha taifa, tumeiheshimisha Simba Sports kwa sababu hizi ndio shughuli zetu, tumerudi kazini. Naamini mchezo wa leo unatupa mwanya au kuangalia mchezo ujao tunaenda vipi. Yaani sisi tunacheza kutokana na mpinzani tunaokutana naye. Ukipaki basi na sisi tunaenda hivyo hivyo. Ukitushambulia tunakufunga zaidi ya goli nyingi. Yaani sio goli moja, hata goli 8 walikuwa wanakula, lakini wameiheshimu Simba na ndio maana muona wamefunga goli moja. Kwa hiyo binafsi niwapongeze Bravo, wamekuja kwa nidhamu, lakini kwa Idi Bravo sisi ndio daraja letu la kuelekea robo finali. Tunaenda kuchukua point 3 nyingine nyumbani kwao pale Angola.
Nandi, mchezo umemalizika, lakini moja kati ya kitu ambacho kilionekana usoni kwa baadhi ya mashabiki wa Simba ni furaha ama nuru kama ilipotea. Pengine mategemeo yenu ilikuwa ni kupata ushindi wa magoli mengi ama mpira haujawavutia?
Kikubwa kwa wana Simba walikuwa wanahitaji ushindi wa magoli mengi kutokana na Bravo daraja lao na Simba daraja lake, na ndio maana unaona mashabiki wengi wa Simba wameondoka, mioyo yao imefanyaje? Imenyong'onyea. Lakini niwaambie tu, wana Simba ni watu wa mpira, wengi wanafahamu mpira. Hizi ni international game, sio friend match, ni mechi za kimataifa. Mechi zinachezwa kimkakati zaidi, lazima umheshimu mpinzani ndipo umfunge. Wapinzani wamekuja, wametuheshimu, na ndio maana umeona hawakutupa chance nyingi za kuweza kuwafunga. Na kipindi cha pili baada ya kuruhusu kipindi cha kwanza goli, uliona walibadilisha mfumo, wamerudi na wao walikuwa wanatupush na mpaka wakaja kupata ile penalty. Kwa hiyo tumpongeze Pin-Pin Camara, ameiokoa Simba leo kwenda kupata sare. Binafsi angeshindwa kucheza ule mkwaju wa penalty, maana nadhani ile game ingeenda kuisha pacha.
Nataka zungumzia hapo kwenye penalty ambayo alisave Pin-Pin Camara. Kwako binafsi Mnandi, ulivyokuwa jukwani, nini hasa ambacho kilikujia kichwani? Ulijua ni chuma tayari kama imeingia?
Nilikuwa na 90% za kuwa kwamba lile goli, lakini nilimpa 10% golikipa wangu kwa sababu najua ana 10 sio ndogo kwenye mpira, kwa sababu penalty ni 90% goli.
Kwa nini 10? Kwa nini 10 Mnandi?
Sawa eh? Kwa hiyo msifu mpigaji na msifu golikipa.
Na penalti haina mwenyewe.
Kwa hiyo mimi namsifu golikipa wangu, alimuini mpigaji, aliona kwamba mguu wake direction yake inaelekea wapi na kaenda kaucheza mpira vizuri, aliuficha.
Exactly.
Hakutema, aliuficha ule mpira kuonyesha kwamba ana ubora. Kwa hiyo binafsi man the match katika game ya leo ni Pin-Pin Camara, ameweza kuiweka Simba sehemu salama.
Pimpin Kamara, yani huyo ndo kabeba.
Michuano ya kimataifa jana mtani alipoteza, leo nyewe mmepata matokeo. Pengine hii inatoa ishara kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mtani ajifunze kutoka kwenu.
No doubt, huo ni ukweli usiopingika. Yeye anaiga furaha, yeye anaiga mafanikio. Sisi tuna miaka 6 tunaenda robo finali. Yeye ndo kwanza anajitafuta toka 98 kuja kuipata robo finali ya Champions League msimu ulioisha.
Lakini amefika finali Mnandi kombe la shirikisho.
Finali ya shirikisho toka azaliwe ndo kwanza kafika finali msimu ule uliopita. Kwa hiyo binafsi ni sehemu pia yeye anajifunza, lakini hizo njia zote za kufika finali kazipata kupitia sisi. Tusingekuwa tunafanya vizuri sisi katika miaka hii, angecheza finali. Mbona miaka 5 iliyopita yeye na Azam walishindwa kucheza hata makundi ya klabu bingwa, alidondokea shirikisho mara mbili, 16 17.
Ndo hapo sasa. Hapo anatuambia sisi tujifunze kwake.
Kwa hiyo lazima ajifunze kwetu, lakini kwa sababu jeuri ndio hicho unachomuona, na bado atakandwa sana msimu huu. Kama unavyoona ile nembo alobeba, si ana nembo kabeba hapa ya Afrika.
Na kama alisema kweli wao ni jeuri.
Katika timu zote barani Afrika yeye nadhani ndo kabeba nembo ya Afrika. Kwa hiyo manake kama alivyobeba ndo anavyolibeba kundi lake mwaka huu kwenye bara la Afrika.
Kwamba atakuwa wa mwisho.
Unazungumziaje rotation?
Wa mwisho kama sasa si wa mwisho.
Hamna Nandi, wanakwenda kujipanga na kocha mpya naye.
Sasa hizi si wa mwisho. Ngoja mpaka sasa si wa mwisho. Simba wangapi mpaka sasa hivi?
Ndio, lakini bado ndo mchezo wa kwanza. Ndio kwanza wamecheza mchezo wa kwanza.
Kwenye matokeo uangalie mchezo wa kwanza. Kwani sasa hizi Simba anaongoza ligi, ina maana kwani ligi imeisha? Ligi si bado, lakini Simba anaongoza ligi, yeye yuko nafasi ya 3.
Basi angekuwa wa mwisho ana point hata moja.
Kwa hiyo binafsi niwaambie, huu ndio mwaka kwenda kuburuzakia. Sioni bwaga bwaga ikitoboa kwenda robo finali msimu huu.
Kocha Mjerumani Mnandi.
Yule Mjerumani bwana, yule maji ya Ujerumani. Si umeona watu walivyokuwa wanateleza hapa kina Dobe, walopewa mechi yao, yale maji ya Mjerumani, hakuna kocha Mjerumani mule. Wale awali Christmas hapa na wewe babake alomleta. Yule si Engineer Hersi, yule si babake Saidi. Yule Saidi si babake alomleta.
Kwamba yule kocha babake
Engineer yule babake, Engineer Hersi Saidi, Saidi si ndio yule? Huyu si ndio Saidi? Kwa hiyo huyu kamleta babake. Kwa hiyo naamini yeye na babake wataenda kula Christmas Ujerumani. Hawali Tanzania.
kwamba kamfanyia mchongo mzee aje
Ule mchongo unamwacha kocha bora, unamleta kocha Lofeli eti kwenye mechi 6 hajashinda hata mchezo mmoja, kafungwa 4 katoa sare miwili.
Ndio maana ubaya ubwela.
Unamwacha Gamondi alofungwa michezo miwili na kumwacha timu kaiacha kwenye nafasi ya pili kwenye ligi na huku kaipeleka makundi. Huyo Nabi mwenyewe na ubora wake wote ameshindwa kuipeleka makundi ya Champions League. Wewe unamkataa Gamondi. Kwa binafsi alifeli na kile kichaka kimechomwa jana hapa. Naamini kituo kinachofuata kule Ruangwa akipigwa engineer anakimbia nchi.
kimbia nchi.
Kama anapigwa, mashabiki jana hapa walikupaka wamefungulia mbwa askari. Leo askari hapo wanahesabika wako 15 wote wanasimamia uchaguzi. Maana wanakula bata. Lakini jana wamelala na viatu kwa sababu bwaga bwaga sio watu wa mpira. Lakini jana walifanya engineer kama muone hawataki kumtaja, wanasema kwamba yeye kama malaika wao, lakini namwekea kipolo mechi akipigwa na Namungo anatimuliwa. Huwezi kumuona yule. Leo lazima atimuliwe. Lakini binafsi wana Simba tujipongeze kwanza mashabiki tuokuja leo. Ule uwanja wa kuja kwa sababu moja tu. Mashabiki wengi wa Simba wanatoka mikoani. Leo ni siku ya uchaguzi. Wengi wanaona nikisafiri nitapigaje kura.
Ndio. Haswa
Kwa hiyo binafsi ndio sababu watu wa mikoani leo hawakuja. Tunaingia uwanjani ni watu wa hapa hapa Dar es Salaam.
kweli.
Unajua watu wa Dar es Salaam asilimia kubwa huwa wanapenda kwamba kuangalia kwenye mabanda, yani kuja hapa uwanjani washapazoea.
Ndio. Ndio.
Lakini wa mikoani ndio wanajazaga huu uwanja.
Ndio. Ndio.
Lakini leo kuwaona kwa sababu ya uchaguzi, lakini tumewaheshimisha, tumechukua pointi 3, tumekaa sehemu nzuri, tunakula upepo baridi mpaka saa hizi.
Uchaguzi. Pimpin Kamara.
Mechi inayofuata Mnandi ya kombe la shirikisho dhidi ya Constantine.
Uarabuni.
Sisi haiangalia Algeria wala Morocco wala Cairo.
Tushacheza nao sana.
Yaani sisi kokote tutakapotupeleka tunalianzisha. Yaani sisi kokote pale tunalianzisha.
Naruka nao.
Yaani sisi tupo kama mwewe. Mwewe anamtoa nyoka kwenye mshimo anamchukua anaruka nayo. Kwa hiyo sisi kokote.
Sisi pointi tunazichukua popote pale.
Ndio maana nimekwambia hawa Bravo tu tunachukua pointi 6 kwao. Na hao wa Algeria tunaenda kuwagonga kwao. Sisi tunatoa timu za Algeria karibia 3 kutoka hapo kwao. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha tena kwamba sisi tunachukua pointi 6 kwa hao Waarabu, tunachukua pointi 6 kwa hawa tunapiga nao leo Bravo. Kwa hiyo na uhakika.
Umemaliza babu, umemaliza babu.
Uba TV, excellence is our signature.